أحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عابدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا مصطفانا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan wa in kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, amepata jina kwa kuwa ameandamana na watu wema. Nasi kwa nini tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda na kuthibitisha ni kile kipindi alisema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na akafanya hivyo. Nami nikapewa, lakini ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa hadithahu. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Hii ni Rabiul Awwal fungo 6, mwezi ambao Kaulu rajihi, wengi wanasema amezaliwa ndani yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo sioni kama ni vyema, na mengi ya kusema mengi tunayo, maudhui tofauti, lakini sioni kama ni pahala pake angalau tukaacha kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau tukaacha kumsifu. Na wakati zamani mshairi wake Hasanu Thabit alimsifu sana. Sayyidina Hasanu Thabit ni katika wajuzi na watu waliokuwa na fasaha. Ndo mmoja anasema fasahatu Hasanu ibn Thabit au hikmatu Luqman, fasahatu Hasanu ibn Thabit wa khattu ibn Muqlatin wa zuhud Ibrahim Adhamin law ijtamau ala shakhsin wahida wa kana shakhsan muflisan la tubaa bidirhamin. Mmoja alikuwa akiwasifu au akisifu pesa akisema inna dirhama wadananir fi kulli mawatina kullaha au amakina kullaha tuksir rajuli mahabatan wa jamala. Pesa, presi yoyote ile inamvika mtu uzuri na kuogopewa. Pesa haifichiki ukiwa nayo. Allah asema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo. Mtu akiwa na pesa anamemetuka, hata akiwa mweusi, lakini anakuwa mweusi ule weusi wa kung'ara. Mambo ya pesa hayo, na Mungu atupe pesa. Sasa anasema zinamvika mtu uzuri na kuogopewa. Fahuwa lisanun liman arada fasahatan, pesa ni kauli, pesa ni ulimi kwa anayetaka kuzungumza kuwa fasaha. Yani mtu akishakuwa na pesa, mshairi alikuwa akimsifu, basi hata atakachozungumza sema intakallama alghani khata, akizungumza mwenye pesa na asipatie, watambia sadakta ma qal, umeongea sawa. Hata kama atavunjia watu heshima, ambia sawa. Hata akiwekwa safu ya nyuma kule, ambia sogea hapo kidogo, mzee aje akae. Ana uzee gani? Si shekhe, lakini sehemu ya shekhe atapewa. Na ndio maana tunaona wenye pesa zao kwenye mikutano ya mashekhe nao wanapewa place, nao wanatoa haya japo kuzivunja vunja, na wanaitwa mashekhe. Ushekhe huo wa saa ngapi? Money is talk, pesa inasema. Fahuwa lisanun fahuwa silahun liman arada qitala. Pia pesa ni silaha kwa anayetaka vita. Huwezi kupigana na mtu mwenye pesa zake, ushindane naye. Ukienda pale mahakamani anamnunua mpaka mfagia mahakama. Wewe unaambia ustadhi, wewe ndio una matatizo kwa sababu ya pesa. Sasa sisi tunamwomba Mungu atupe pesa kwa njia ya kheri. Mada leo si pesa. Sasa mshairi huyu alikuwa anasema chukua fasahatu Hasanun, ufasaha aliokuwa nao Hasanu Thabiti, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khattu ibn Muqlatin, kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Muqla, anaandika katika khutut, katika khati, akiandika utafikiri imeandika mashine. Kusanya na cheo cha Ibn Muqlatin wa zuhud Ibrahim Adhamin. Pia kuna mwanachuoni mwingine Iraq anaitwa Ibrahim Adham, alikuwa ni mcha Mungu mpaka watu wakamuita mwenye zuhudi. Kile cheo unachopachika sawa. Wa hikmatu Luqman, na hekima alizokuwa nazo mzee Luqman. Zote hizi mpe mtu mmoja, alafu muuze sokoni, asema la tubaa bidirhamin, lakini mtu mwenyewe ni maskini, anunuliwe hata kwa shilingi moja. Pamoja na yote haya. Sasa mpaka Sayyidina Hassan akapigiwa mfano. Ana fasaha gani? Ana fasaha. Sikiliza biati alizomwambia Mtume. Huyu bwana Hakikatan alikuwa muoga katika vita. Kwenye vita alikuwa haendi, muoga kweli kweli. Na yeye ni nafsia, ni sahaba wa Mtume. Haendi, akisikia tu panga keshatoka mbio, sahaba wa Mtume. Hata siku moja Mtume ambia basi we bakia. Ile kubakia, wakabaki wanawake nyumbani. Basi akaja jangili mmoja kuleta tabu kwa wanawake. Wanawake akamwambia Hassan njoo, ambia mimi naogopa. Ikabidi wale wanawake wamshughulikie mwenyewe, basi njoo uchinje, ambia mambo ya damu mimi naogopa. Lakini Mtume akitoka vitani kachoka, silaha yake ilikuwa ulimi, akimsifu Mtume mpaka Mtume anapata nguvu. Angalia maneno haya. Siku moja, ndio maana kumsifu Mtume si makosa. Haya maneno kasifiwa mubashara, anasikia. Alikuwa akisemaje? Hasan bin Thabit anamwambia Mtume, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Anamwambia mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Angalia maneno hayo. Akaongeza, qiyamin liazizi alayya fardhun wa tarkul fardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun ya raya hadha aljamala wala yaqumu. Akimaanisha ile daraja ya Mtume ala al-akhlaqi wal akhlaq. Anamwambia Mtume maana yake katika karama zake na miujiza yake utafikiri hata yale yaliyomzunguka kaomba. Ile nasaba ya Bwana Mtume imejipanga, yale maumbile yake yamejipanga. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzuri kuliko Waarabu wote Saudia. Hakuna hata Mwarabu mmoja alimfika Mtume kwa uzuri, hayupo na hatupatikana. Ni mzuri. Sasa ukitizama zile nywele zake zilikuwa zimeshuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye vifutefute na uso mpana, alikuwa nyusi zake zimeungana. Sasa ambia utafikiri macho uliomba upewe ya hivi, utafikiri midomo ya hivi. Basi isiishie hapo, mpaka nasaba. Mimi nawe hatari hapa. Kuna mwingine anaficha jina la babake, maana alisomeki, alieleweki. Yeye baba yake anaitwa Abdullah. Asema khairul abidi ma humit wa ma ubit, majina mazuri kama watu itakiwa wapewe, basi mtu aitwe Abdullah au aitwe Abdurrahman. Na kipindi anazaliwa ni kipindi cha fatra, hakukuwa na mtume hapa, hakukuwa na nabii hapa, lakini huyo babake mtume akaitwa mja wa Allah, Abdullah. Na Abdu hakuwa peke yake pale Maka wakati anazaliwa, jamanini, Abdu alikuwa wengi, lakini kuna Abdul Kaaba, Abdul Uzza, Abdu Manata, lakini yeye akaitwa Abdullah. Hapa hamuoni kuna jambo hapa? Bado hamkubali huyu ni mtume wa Allah huyu? Bado unatashwishi wazazi kama hao wameenda motoni, unatashwishi hiyo kweli? Aklia Abdullah, si angeitwa Abdul Kaaba basi akaisha. Mamake Amina, amani, tulivu. Hata alompokea shufaa, uombezi, hata alomnyonyesha Halimatu Saadia, hilmu na saala, manake upole na furaha. Sasa mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta jina la Bwana Mtume Muhammad aisee linapita katika ndimi za watu. Hapa sasa hivi kwenye adhana limepita, Tukitaka kukimu litapita, tukisali katika tashahudi ya mwisho litapita. Huyu ndo Muhammadur Rasulullah. Sasa nasema fahuwa basharun, sijamaliza, la kalbashar, ni mtu lakini bado si mtu kama mimi na wewe. Na kwa sababu si mtu kama mimi na wewe, si unaona hapa nilivyo, hichi hapa kivuli changu. Mtume hana kivuli, Mtume hana kivuli, na kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza, hichi kivuli ukitembea nacho mara nyingine kinaweza kikaingia jalalani, kikagusa vitu vichafu. Mtume akanyimwa kivuli hicho. Pili, masahaba walikuwa wakimlinda mtume wakitembea naye karibu karibu, basi penginepo pia wakakikanyaga kivuli cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumuondolee kivuli kisije kikakanyagwa. Lakini pia mtume yeye ni nuru, mtume ni nuru. Nuru inaweza ikawa na kivuli. Hama kameramani saa nyingine wanakuwa na taa pale juu ya kamera zao. Ina maana pakiwa na taa huku huwezi kuona kivuli, na popote penye kivuli wanapiga ile taa kiondoke. Mtume hakuwa na hicho kivuli. Ndiyo maana katika mimba ya mama yake, wala mtajil lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilalan, mama yake hakupata hata ule uzito, kwa sababu hakubeba matope, kabeba nuru. Ndio maana siku moja Rasulullah anawaambia sahaba zake, mmeona hii kibla changu hichi, mmekiona? Basi kama mnavyokiona hivi, na mimi ndo naona vile vile nyuma. Mtume vile anavyoona mbele ndio hivyo hivyo nyuma, kwa sababu ili fuvu la kichwa, kwa sababu yeye ni nuru, halikuweza kuzuia mtume kuona nyuma. Ndio maana kule mwisho mwisho katika Sura Kafi kuna aya inasema ana basharun mithlukum. Watu wa tajwidi wanasema ukisema qul innama ana basharun mithlukum, ukiishia pale katika manazili ile ni khata, ni makosa, kwamba mimi ni kiumbe mfano wa nyinyi. Usiweke koma pale kwenye kituo chako, sema pale walakin yuha ilayya, mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa mimi napata wahai. Usiishie hapa basharum mithlukum, usiishie maeneo kama yale, usiishie maeneo kama yale, hasatan ukiwa unamzungumzia Mtume Muhammad. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi chake ambacho amezawa Rasulullah, na sisi letu kubwa ambalo itakiwa tulifanyie sana ni kukithirisha kumsalia kwa wingi. Ndani ya Qur'ani Mtume kilma annabii annabii annabii, neno hili limekuja mara 89. Wataalamu wa Qur'ani wanasema inaweza ikawa mwanzo wa aya, katikati ya aya au mwisho, kama kibwagizo tu, kama kule ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma, hivyo basi. Lakini ilivyokuja aya katika Suratu Ahzab ambayo ishu yake ni kumtakia rehma Mtume Muhammad, basi mabwana, karibia sura nzima inamtaja yeye tu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Angalia aya inasema inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume rehma na amani juu lake, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini wa dini ya Kiislamu, nyie fanyeni mawili, sallu alaihi la kwanza, la pili wasallimu taslima, mumsalie alafu mumpe na salamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kisha assalamu alayka ya Rasulallah ya Habiballah. Kwa nini yeye Mwenyezi Mungu hajajinasibishia salamu kwa mtume? Ametuambia sisi tumswalie na kumsalimia. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi tuna tabia ya kumwachaacha mtume. Mara nyingine hatumkumbuki, mara nyingine tunapiga teke suna zake, mara nyingine hatumsalii, tunamsahau sahau. Na watu wakiachana, wakikutana huwa wanasalimiana. Hivi sasa hapa lilokutana nao tumesalimiana, Baada ya sala hatusalimiani tena, si ndio tushakuwa pamoja? Sasa Allah hakumsalimu mtume kwa sababu hamuachi, muda wote yuko na yeye. Yusalluna fi'lun yufidu istimrar, anamsalia sana mpaka kiyama na malaika kwa pamoja. Na si kwamba huku kumsalia ni kitu bure, wallahi ni jambo kubwa. Kwanza kumsalia mtume kunaondosha maradhi, yani faida inarudi kwetu sisi. Pili, kumsalia mtume ni jambo linaloleta uchumi kwa haraka. So, kasema mwenyewe, kasema mwenyewe. Na huyu ni kiumbe wa Allah ambaye anatuingiza shughulini sisi na Mola wetu. Mwenyezi Mungu hakuna sehemu anashughulika hasa pamoja na viumbe wake, lakini kwa hili jambo la kumsalia mtume mpaka Allah mwenyewe, mpaka Allah mwenyewe yuko ndani ya jambo hili, malaika wako ndani. Mimi na wewe unasubiri nini? Ukiendesha gari lako ukawa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, kuna tabu gani? Unagharamika nini? Na wakati linakutengenezea maisha. Tatizo sisi tulimuona mtume kama wa kawaida, kama sisi tu. Lakini mabwana, nikwambieni, dhikri juu ya mtume ni jambo kubwa. Hii adhana yenyewe nikwambie kabisa, hii adhana ni batil, haikubaliki kama ndani yake hakutajwa Mtume Muhammad. Sio adhana swalini sasa hivi, alafu ndani ya sala yako kwa maksudi tu ukiacha kumswalia mtume, sala hiyo ni batili. Sasa hii sala ya Mungu mtume imefuata nini? Jiulize kidogo. Bali ni kuongeze dua hainyanyuliwi mbinguni kama ndani yake hakuswaliwa Mtume Muhammad. Sasa ukimweka mtume nyuma daima utafeli. Lakini kama tabia yako we kidogo tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, daima ni utahimidiwa, utafungukiwa sana. Na hii kwa sisi Waislamu ni fursa kwetu sisi kujikomboa kiuchumi, kiidhlali, kitabu na mambo mengi. Kwa sababu kaumu zilizopita zamani ilikuwa wakihitaji ushindi basi wanatabaruku kwa lile jina la Mtume Muhammad. Wanasema sio kwa na bahati ya bahatiki. Sisi tukiamua kuweka mbele mambo yetu, kumsalia mtume kwa sana, inaonekana kama una mtizamo wa kishirikina. Hii si sahihi mabwana. Hata anayepinga sala za mtume, we chukua spika na maiki, kaweke spika dirishani kwake, alafu ukishafika pale sema sallallahu ala Muhammad, akae kimya uone anaingia matatizoni. Sala la kumsalia mtume halina cha uansari wala usijui si hakuna kitu kama hicho. Hili ni jambo la amu la watu wote. We madhehebu yako madhehebu gani? Na wakati Mungu mwenyewe anamsalia Mtume Muhammad. Hasa siku ya leo ya Ijumaa ndo inatakiwa sana. Siku ya leo itakiwa mpaka saa hizi ushapiga hata 100, 200, 1000. Sasa nakupa siri sasa. Embu msalie mtume kwa idadi. Idadi ya kwanza fanya mara 10 kwa uchovu. Ukiwa mwanaume kidogo, kila baada ya sala msalie mara 100. Lakini nakuambia kwa sababu tuna shida. Huu mwaka wa 30 wewe unapanga tu. Alokuambia kupanga ndo maisha ya Kiislamu nani bwana? Nani anashingilia mimi napanga bwana nyumba? Wenye kodi tunajua habari zake. Hata kama amekuja tu kukusalimia, unasema vipi mikataba inabadilishwa nini? Yaani hutaki hata kumuona. Hizi dhiki zote hizi anazifuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baraka ya sala yake. Sasa wewe kima cha chini msalie mara 100, ukiongeza mara 500. Kuna mmoja alisema ukimsalia Mtume mara 500 alafu una jambo lako, alafu lile jambo lisiondoke, wanasema tuna wasiwasi hata pengine na sala zako za faradhi hazikubaliki, jinsi walivyokuwa na asilimia ya salatu ala nabii. Ukimsalia Mtume mara 1000, siku hiyo ukifa unaandikwa miongoni mwa mashahidi. Sasa mimi nakuongeza, msalie Mtume siku nzima kwa idadi hii 1440. Siku ina masaa 24. 24 60 mara 24 au 24 mara 60, hesabu yake utakuwa unapata 1440. Ina maana ukikaa ukazi mmoja ukafanya hivyo, Dhamana yake utakuwa umemswalia Mtume ndani ya masaa 24, kila lisali moja utakuwa umemswalia mara 60. Mambo mengine wala haihitaji dalili, ni kujiongeza tu, ni hesabu tu. Manake wewe tukikwambia kila lisaa mswalia Mtume huwezi Sheikh. Swala tano zenyewe zinakushinda. Sasa hebu kaa kikao kimoja, soma 1440. Sasa nakuambia una kesi, nakupa password hizi, una nyumba unafukuzwa, una shida yoyote, una maradhi yoyote, niongeze. Hata kama leo waliyadhu billah umeambia ndugu yangu una ukimwi, ile kupagawa kwako, ufukuze ukimwi kwa jambo hili. Jifiche sehemu, chukua udhu, cha mwanzo kabisa lete istighfar. Kuwa mjanja, unaweza ukasoma sayyid istighfar, zile istighfar kubwa kubwa, kwa sababu ukimbarizi Allah kwanza umridhishe, emfanye istighfar, toba. Unaweza ukafanya hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma mara 100, kwanza hesabu huna dhambi yoyote, huna dhambi. Ndio yeye mwenyewe Mtume kasema. Hiyo imekushinda, fanya hii fupi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ukisoma mara 100 we mpya kama umezaliwa tena, ushakuwa kipenzi cha Allah, kwa sababu hayo maneno anayapenda. Ukishasoma mara 100 ujue hapa sina dhambi na nishakuwa kipenzi cha Allah, hapa nikimuomba kitu atanipa. Sasa sianzi kuomba, ngoja nimtakie rehema mpenzi wake na Mtume naye anirejeshee rehema hizi. Unamsalia mara 1440. Hebu fanya kwa witiri, fanya wiki nzima, siku 7, kila siku ukiamka. Sinikupe muda wa siri, pia muda nao usio unavamia vamia mida tu, sawa eh? Haya mambo ya kidunia yenyewe, mkienda kuomba mambo yenu, unaleta una barua, una kazi, application, kwani unapeleka ovyo ovyo eh? Kesho Jumamosi nenda benki kama utapata kitu. Si kuna siku unavizia bwana. Jumapili nenda ofisi za serikalini, unarudishwa. Leo mimi kuna kipaseli changu nilikuwa nataka nikiagizie DHL, nikaambiwa leo Maulidi Day, nikasema tungejisumbua. Kumefungwa. Na huko mbinguni kuna mida yake, kuna mida yake ndo maombi yanakuja. Kuna yaumia, usbuia, sanawia. Uwe mjanja kidogo. Kuna siku maombi yanatoboa, kuna wiki, kuna siku maombi yanatoboa, na kuna mwaka maombi ukiomba ndo yashapita. Na hii mida izingatie hii, sihitaji hapa. Sasa mida hii hata ukiongea tusi na kwa dua, we mtoto mweu, wallahi anakuwa mweu kweli we mtoto. Msiapize apize maneno, msiapize apize maneno. Sasa kuna mida malaika wanabadilisha shift, na ndo mida ya dua na adhkar kabla alfajiri, kabla alfajiri. Ila alfajiri inaelekea thuluthi ya mwisho pale, dua utakayoomba kombora, shehe wangu, kombora. Huo wakati wa mwanzo. Wakati wa pili, baada al-asri, kabla jua halijazama, pale kaa kitako pale. Na ukikaa kuomba dua, weka mbele mambo matatu. Huwezi ukaja ofisi ya rais, ya mbunge, sio ya mbunge tu, ofisi yangu mimi, umekuja umefunga nne, umekaa ovyo ovyo, afu nikusikilize. Kuwa makini, kaa kwa adabu, kaa kwa nidhamu, na kwa Allah hivyo hivyo. Jambo la mwanzo, tawaju tama. Na tawaju tama inaamiliana na aludhu. Chukua udhu, alafu uwe na tawaju na umakini. Dini inahitajika umakini. Allah anambia Sayyidina Yahya, Yahya khudhil kitaba bikuwa, shika dini kwa serious. Allah ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo. Unamwombaje? Kweli una shida Sheikh, kweli umelala njaa, kweli unadaiwa kodi, lakini unakuja hata sikuoni kama una njaa. Sheikh, bwana nipe buku nikanywe chai hapa. Nasema hebu nenda zako. Lakini unataradhilia Sheikh. Si unajua raha ya kuomba upewe, unaanza mbali usiku bwana, mke akaumwa, basi jino. Sema unataka nakuja Sheikh, na matatizo mie. Basi Sheikh usimalize. Na Allah ndo anachotaka hicho, kathiratulanina. We mtu mmoja anafanya istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Bwana Yanga ngapi leo?
Mnyama kashi mnyama mnyama mnyama, astaghfirullah. Sayyidina Ali akamkuta mtu namna kama hiyo, akamwambia unafanyaje kaka? Ambia nafanya istighfar. Ambia hiyo istighfar yako yahtaju istighfar. Hiyo istighfar yenyewe unaofanya yenyewe itakiwa iombewe msamaha vile vile. Istighfar sio hivyo bwana. Tawaju, unakuwa umakini, unaweka mbele shida zako. Hiyo ya kwanza. Alafu ukae mkao wa kuhitaji. Mkao wa kuhitaji ni kama ule mkao Mtume akidarsishwa Qur'ani na yani ile tahiyatu ndogo, ndo mkao wa kuhitaji. Ule ndo mkao muhimu sana wa kuhitaji. Unauma lakini kaa mkao huo. Ndo maana ni bora sana ile jalsatan khafifa, kwa sababu kuna mkao ule. Kaa vile, nyenyekea. Alafu kuomba sio unaomba hivi. Hapana, Mtume alinyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa ukaonekana. Muhitaji wewe, nyanyua mikono. Hilo la kwanza. La pili, tafakkur. Tafakkur. Kwa mfano ukisema subhanallah, kweli umaanishe Allah kaepukana na kila upungufu na kila uzembe na kila ujinga. Alafu tadabbur, mazingatio ndani yake. Sasa wakati baada la asr ni kipindi cha dua. Hizi nyakati mbili kwa siku omba dua, msalie Mtume mara 1440, alafu weka mbele haja yako, piga mfululizo siku 7. Sasa siku 7 unazipataje? Kuna siku usubuia kwa wiki, nazo dua zinapaizwa. Siku ya kwanza yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, ambayo siri yake ndo iliteremka Qur'ani, siri yake ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa kwa mara ya kwanza, siri yake ndo alizaliwa Mtume Muhammad. Siku hii milango ya mbingu iko open. Anza Jumatatu. Na Jumatatu yenyewe unaipataje ujue? Usiku wa Jumapili, maana ikiingia magharibi ni Jumatatu. Omba we, kisha unakuja kuhitimisha usiku wa Jumatano ili uipate Alhamis. Fanya siku 7. Lolote zito litatiki. Sisemi uwe mtu, lakini kama ilikuwa kusudio lako uwe mtu, anaondoka Sheikh. Anaondoka, lakini usiue mtu. Ukiongeza dozi kali, umevurugwa dozi kali, basi fanya siku 21. Umeongeza kali zaidi, fanya siku 31. Hicho kigogo kinachokusumbua kitang'oka na utawini. Sio tasbihi mbili tu, subhanallah, nimemsalia Mtume mara 10 ndio ishatosha hivi. Hapana bwana, tuwe serious katika masala ya dua. Tukome hapa ikhwa, lakini tujue haya yote tumeyasema chachu yake, kwa sababu ni mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad. Tunamwomba Allah tujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il laghwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد اللواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم أخرجنا من الظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولا ذكر الله أعز وجل وأتم وأهم وأكبر. وأقم الصلاة وقوموا لله قانتين.